Oui, moi c'est apôtre Daniel Wakilwa. Et je fais partie de l'un des disciples de cette école, School of Ministry, qui est dirigée par l'apôtre Silas Banza. Oui, il a organisé une conférence. Et le voilà, aujourd'hui, nous venons de terminer. Nous a donné cet Emmanuel. Aujourd'hui, dans cette conférence, nous avons appris la personne et l'œuvre du Saint-Esprit. Nous avons été bien édifiés. Oui, prochainement, nous invitons tout le monde dans notre province de Lualaba. Venez vous inscrire à cette école. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes bien équipés. Merci. Que Dieu garde notre apôtre Silas Wabanza. Merci.
Mimi ni Berger Urbain. Mimi nashukuru Mungu. Tena nampikia Mungu asante sana kwa mtume ule alipenda kutuma juu ya kazi yake, na kazi hii inafanyika pa Kolwezi juu ya conférence. Inanisaidia sana, inatusaidia, inatujenga. Na ile conférence ilikuwa ni conférence évangélique. Manake ku mafundisho ingine atukue nayo wala tunaanza kuishikiaka me atukujue namna kuitatua. Wakati Mungu alitupa mtume anatufungulia maneno ile, sangi tunaanza kupita mbio mbio au kufundisha batoto ya Mungu mbio mbio. Me leo tunafungula, inatufumbulisha na vitu vingine ya sasa. Huyu Mungu ambariki mbele mtumishi wake, ampatie maisha mrefu na ile onyo iko nayo Mungu amfikishe pa kumwisho juu ya kazi yake ende kumbele. Tunashukuru Mungu na tunabariki hata ba étudiants bote balikuwa tena mu conférence. Mungu atubariki sisi wote.
Tunashukuru Mungu kabisa juu Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Mungu atusaidia dès le début jusqu'à la fin en tout cas. Kazi yote ya conférence inafanyika très bien vraiment. Na ilikuwa ni conférence juu ya augmentation tena ma capacité. Mungu atusaidia kabisa, tunashukuru Mungu. Na tunasema la prochaine occasion Mungu atuwezeshe tena. Tunashukuru kabisa.
Ni leo njo tunaisha conférence internationale. Tulipokea missionnaire l'apôtre Silas Banza wa kutokea Dar es Salaam. Mimi nashukuru mbele Mungu sana parce que alitufundisha maneno mwa mkubwa sana concernant sur la personne et l'œuvre du Saint-Esprit. Tutakuya njuu ya kutufungulia maneno ya kumbingu juu tuyue maneno ile kukashe pour nous les prophètes, tuvumbule na shi tukwe na ile capacité, tukwe na bagage juste njuu ya kusaidia bantu ndani ya Yesu Kristo. Nami nasema Mungu amubariki sana kwa kazi ile anafanya sana. En tout cas, nous sommes bénis. Prochainement tunamita population ya Kolwezi, venez aussi. Kama tena kuna kwele conférence internationale, tunamita mukuye muparticiper, parce que hii connaissance haina paka yetu, c'est pour tous les chrétiens. Tunasema tu Mungu a
Ndio banduku, napenda kujiprésenter ni Révérend Pasteur Jean-Claude. Na mita en tout cas la prochaine occasion tukuyeni ba mingi ma conférence, makazi ya Mungu tunapasha kwanza isoutenir na kufanya wasema yanze ku avancer en tout cas. Mukuye en tout cas. Tushijokipe pana mabintu bya bingine bingine hapana, mais ku kazi ya Mungu nayo tujidonner en tout cas na tufanye sema œuvre ya Mungu iende kumbele. Na tuanze soutenir batumishi ya Mungu bale beo na ile nguvu na ile courage ya tumiki.
Shalom wapendwa katika Bwana, tunawasalimu nyinyi wote huko mnakuwa mnatufuata kwenye video. Ni sisi watumishi wa Mungu kama umeona hapa, tuko wote na wale walioalikwa katika conference ile mlikuwa mnasikia, CONFÉRENCE ÉVANGÉLIQUE CHRÉTIENNE tulikuwa tumeifanya karibu siku 3. Mungu ni mwema, ametusaidia. Leo ni siku ya mwisho, tumemaliza tena vizuri zaidi, na tumemwona Mungu, tumeona mkono wake, na watumishi wa Mungu wameshuhudia kama mliofuata, wanashuhudia neema ya Mungu, wanashuhudia usemi wa Mungu kupitia mtumishi wake. Ni mimi wenu mpendwa Silas Banza, misionari toka Dar es Salaam, Tanzania. Na Mungu endelee kabisa kuwawezesha, na nyinyi mnakuwa mnatufuata kwenye video, Siku nyingine ikitangaziwa, muwe haraka kabisa kuweza kukaribia. Kuna mavitu vingine mnakuwa mnachelewa chelewa kwa kuweza kuvipata. Hawezi kuwa mtu bila kupita kwa mtu. Hakuna mtu anaweza kuwa mtu bila kupita kwa mtu. Lazima upitie kwa mtu ili uwe mtu. Yesu mwenyewe ili apate kupatikana hapo duniani au atambulike, kuna mtu aliweza kabisa mtambulisha, Simeoni. Anajikuta katika huduma ile ya katika watu au publicly, le ministère public, alitambulishwa na huyu mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Sawasawa na wewe, hawezi kasema mimi najua tu, mimi hamna mtu ataweza kabisa kuniambia chochote. No, ujue leo ya kwamba kuna siku ulikuwa kwenye hali ya udhaifu, ulikuwa mtoto mchanga, mama aliweza kukulea, mwisho anakupeleka kwenye shule inaitwa chekechea. Baada ya hapo akakupeleka kwenye primary. Yote yale ilikuwa ni kukupeleka katika watu wale tayari wameshafanikiwa katika maisha zao, ili ije walio nayo wakuambukize na wewe siku ijayo huko mbele mbele ukawe mtu mkubwa, mtu mzima, na wewe ukumbuke kuambukiza na wengine wale watakuwa kwenye hali ya udhaifu. Haya ndio maana yake katika maisha. Ndio kwa maana Yesu alisema kanisa ni sawasawa na mwili, mwili na maviungo. Kuna mkono, kuna kichwa, kuna macho, kuna miguu. Maanake kila mmoja na mwingine anafanya kazi kueneana na sehemu yake na iko automatically. Ndio kwa maana leo kuna watumishi wa Mungu wale Mungu aliweka katika kazi lake kwa ajili ya kuambia na wengine inayotakiwa. Haya ndio maana yake. Leo tuko pamoja, kesho itakuwa ni mwingine naye atasimama na wengine kwa pamoja pia. Ndio kwa maana kitabu chetu cha wa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 pale pale ukisikia Paulo yuko anamwambia Timotheo mwanaye ya kwamba maneno yale mimi niweza kukwambia, waangalia watu wale wanaweza, wale wanastahili, wale wanaweza kabisa, wenye kujaa kabisa kweli kweli na maarifa, ufahamu, wapate nao kuambukiza na wengine, na inaendelea hivyo, ni mwendelezo. Hiyo ni picha inabidi kabisa mpendwa kuweza kuwa nayo. Ukiona hapa watumishi hawa tunao hapa ni watumishi wameshiba kabisa na neno la Mungu kama chakula la roho. Na hapo sio kwamba tutatarajia kushindwa, tutatarajia kabisa makubwa na wana shauku kubwa ya kuweza kumtangaza Yesu bila kukoma. Mungu awabariki sana na tunasema karibu sana kwenye conference ijayo. Asante sana.